Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mara baada ya tukio la Shilole kuchomewa ofisi yake ya Shishi Food, kwa maana mgahawa wake, leo ndio kajitokeza na kuweza kuandika ujumbe huu mzito kwa wale walioandamana, na mimi na usoma ujumbe huu kama ifuatavyo, na nukuu: ujumbe wangu kwa taifa, salamu. Kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikiwa na msiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Kurudishiana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni mhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaoonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumdhuru mtu. Nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoiamini kupitia chama changu cha CCM. Lakini je, wale wasio na chama waliumizwaje? Nani anawatetea? Hili linaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi, bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hivyo wakati huu si muda wa kutafuta mchawi wala kushindana kutupiana lawama. Ni wakati wa busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku uhai, basi ninaamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Naiombea nchi yangu, namwombea rais wangu Mama Samia pamoja na serikali yake katika kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha pili, kwani ninaamini kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo kwa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu, na mimi sitarudi nyuma katu. Nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi ya chama changu CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyopata. Ninashauri tusimame katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna mlivyosikia baada ya habari zile. Asante kwa kujali. Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah. Tuchague amani, tuchague umoja, tuchague busara. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Shilole. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.